Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado hujapata wasaa mzuri kabisa kubonyeza neno subscribe ambalo liko hapo chini, basi tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya michezo. Na kutoka kuendelea michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika, michezo ambayo ilikuwa ikitimua vumbi leo Februari 26 mwaka huu 23, ambapo viwanja vingi barani Afrika vilikuwa vikishuhudia kabumbu safi kutoka kwa vilabu mbalimbali ambavyo vimeweza kusafiri kutoka katika nchi zao, lakini pia vingine vikiwa katika uwanja wa nyumbani kuhakikisha wanatetea pointi tatu muhimu, na mchezo ambao ulikuwa ukitazamiwa zaidi na mashabiki na wapenzi wa soka barani Afrika, lakini pia kwa specific katika nchi ya Tanzania, ilikuwa ni mchezo kati ya FC Bamako aliyokuwa akicheza nyumbani majira saa 1 na Yanga the Africans, timu ambayo imetokea Tanzania, mchezo ambao ulikuwa ukishuhudiwa na Watanzania wengi na kuweza kutamani klabu yao kuweza kupata matokeo mazuri. Mchezo umeweza kutamatika kwa Yanga kukubali kugawana pointi na mwenyeji, ambapo mchezo huu umetamatika kwa goli 1-1, ambapo Yanga waliweza kupata goli la utangulizi dakika 60 kupitia mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele na kuweza kupata nafasi ya kutetema mbele ya wenyeji wake. Fiston Kalala Mayele ameweza kufunga goli hilo baada ya pasi safi kutoka kwa mchezaji Kennedy Musonda, lakini pia dakika 90 FC Bamako na wao kubaki nyuma kupitia mkwaju wa faulu, mkwaju wa kona, basi waliweza kupata goli la kusawazisha dakika 90 na kuweza mpira kutamatika kwa goli 1-1 kwenye mchezo huu wa kombe la shirikisho raundi ya tatu, ambapo mchezo mwingine ulikuwa ukipigwa dhidi ya US Monastir na TP Mazembe, ambapo TP Mazembe ameweza kukubali kichapo cha goli 2 kwa mtungi katika uwanja wake wa nyumbani, huku goli la kwanza likipatikana katika dakika ya 59 na goli la pili dakika 79, wakaweza kupata ushindi wa goli 2 US Monastir katika uwanja wa ugenini. Msimamo wa kundi D huo kama ifuatavyo: US Monastir, Yanga the Africans, TP Mazembe pamoja na Al Bamako ndio timu nne ambazo zinatengeneza group D, na msimamo uko kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza itakuwa ikishikiliwa na US Monastir ambaye atakuwa na pointi 7 na pamoja na faida ya magoli 4 mkononi, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Yanga the Africans ambaye atakuwa ana pointi 4 na faida ya goli 1 mkononi, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na TP Mazembe mwenye goli mbili, mwenye pointi 3 na negative 2, na nafasi ya mwisho ikishikiliwa na TP Mazembe na Real Bamako ambaye atakuwa na pointi 2 na negative 2 katika michuano hii ya kombe la shirikisho upande wa kundi D. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa na bado hujapata wasaa mzuri kabisa wa kufanya hivyo, basi tunakuomba ufanye hivyo. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ngoso Brand, until next time, bye bye.